Mimi nichukue dakika 20 tu, dakika 10 kutoka mwalimu alipozungumza niende mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika Baitul Maqdis. Pasina kuyaeleza matukio kwa mtiririko, nitachagua kulingana na muda tulionao, na dakika 10 nataka nitoe faida juu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, safari yake kuifanya usiku. Kwa nini iwe usiku? Usiku na nini? Ni hayo. Ndugu yangu Alhabib Al-Ustadh Ibn Itara ameishia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekwisha pasuliwa, amejazwa aliyojazwa, na akatueleza hikma ya kufanyiwa hayo. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ikafika mahala baada ya kufanyiwa hayo, thumma utiya bilburaqi, kisha akaletwa Buraq musrajan mujama, hali ya kutandikwa uzuri, hali ya kuwa ametiwa lijamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameletewa Buraq tayari, kisha Buraq akataka kupandwa na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fastasaba, akaleta kama majivuno fulani. Huyu anayetaka kunipanda leo ni nani? Na mimi ni mtumika kwa mitume, leo huyu anataka kunipanda ni nani? Jibril fawadaa, Jibril akaweka mkono wake ala maarifati, juu ya singa zake. Napita ili tuweze kufika Isra kuimalize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaianza safari, akafika mahala akaambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, enzi teremka bana, fasalli hauna, uswali mahala hapa. Mtume akalifanya hilo, kisha baada ya hilo la kuswali akatekeleza kama alivyotekeleza. Amri amepewa na kiongozi wa msafara ambaye ni mwalimu wake. Kisha akaambiwa wenzetu, akaondoka, akaulizwa unapafahamu mahala uliposwali? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hapana. Akaambiwa sallaita bibaita lahmi, bibaita lahma. Wale watu wasije wakanikamata wakaona kuna mwalimu, kuna atartibu kaifa yakunu baitu lahmi la sallaita bibaita lahma tartibu basi. Kwa hiyo akaambiwa umeswali mahala panapoitwa Baitu Lahmi, mahali ambapo wulida Isa ibn Maryama, alipozaliwa Isa mwana wa Maryam. Nimeacha vile vituo vya mwanzo alipo swali. Wabainama huwa yasir ala al-buraq, na wakati wa kuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akienda akiwa juu ya Buraq, idraa ifritan min al-jinn, mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuona jasusi wa kijini, yatlubuhu bishu'latin min nari, akimfuata kwa mwenge la moto. Kullama iltafata, kila Rasulullah alipogeuka alimuona yule adui anazidi kuja, kila akigeuka. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimati taqulu, hivi sikufundishi wewe maneno ambayo utayasema? Utasema bala kwa Mtume akafundishwa maneno haya, ni dua yenye faida. Utamwona Mwalimu Hamisi Tara atawaandikia mwende mkaitumie, sisome. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda safari yake, akenda akawakuta wawajada riha tayyiba, Mtume akaikuta harufu nzuri kabisa. Faqala ya Jibril, ma hadhihi raiha, ewe mwalimu wangu Jibril, harufu nzuri hii ni ya kitu gani? Qala Jibril akamjibu, hadhihi raihatu masitati binti Fir'auna, hii harufu ya msusi wa binti wa Firauni wa auladiha na watoto wake. Bainama hiya tamshuku binta Firauna idh saqatat, wakati wa kuwa yeye anamsuka yule binti wa Firauni lilidondoka chanuo. Qalat, akasema yule msusi baada ya kudondoka lile chanuo, bismillahi taisa Firauna, naokota chanuo hili ameangamia Firauni, naokota chanuo hili kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firauni. Yule binti wa Firauni ni maneno ambayo hajapata kuyasikia. Akamuuliza, awalaka rabbun ghairu anta, wewe msusi wewe, kila siku tuko na mimi unanishughulikia kunisuka, wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Karibu ndio na Mungu yupo. Yakapita yaliyopita mpaka ikafikia Firauni akawa amewatumia ujumbe waweze kuserenda warudi katika dini ya kumwabudu yeye. Yule msusi na mume wake wakagoma. Faamara bibakarati, Firauni baada ya kufanya juhudi kuwatumia ujumbe wakawekwa katika kizuizi maalum ili wasione na watu na wala wasizungumze na watu, ili wasije wakatapakaza lile. Firauni kila ujumbe ulipokwenda wakagoma. Sasa adabu yenu nyinyi, ili kwa sababu nataka kunijengea dharau ndani ya utawala wangu na uungu wangu mimi, basi akaamrisha watu wake watafute kwa sufuria ile sufuria ya shaba kubwa kabisa yale, ikatokoswa, Kiswahili cha wazee wetu, ikatokoswa ikachemshwa. Kisha akaamrisha Firauni akatupiwa mule. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akauliza kama alivyoenda na nini, lakini wa ata ala juhri sahihi, sallallahu alaihi wasallam akalifikia tundu dogo au kishimo kidogo, yakhruju minhu thawrun adhim, anatoka ndani ya kijitundu hicho au kishimo hicho ng'ombe mkubwa sana. Fajaala thawru yuridu an yarjia min haythu kharaja, akawa sasa yule ng'ombe anataka kurudi mahali alipotokea, wala yasema wala siwezi. Mtume akauliza mfano gani huu ewe mwalimu wangu? Akasema huu ni mfano wa mtu katika umma wako atazua jambo la kusema juu ya mtu au juu ya jambo fulani, kisha ajute na atake kurejesha vile neno na wala siwezi. Kama leo mtu anapoweza kumzulia mtu, anaona ni jambo la kawaida, kisha anashika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Wa bainama huwa yasir idda'ahu da'in an yamini, wakati wa kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwenda, mara akamuita mwenye kuita kuumeni kwake, ya Muhammad undhurni as'aluka, E Muhammad, wewe tazame kuulize. Mara nyingine tumepewa hivyo kwamba ningojee kuulize tafsiri zote za wazee na tunatabaruku nao, tunaona raha sisi sababu tumepita kwa wale. Faqala ma hadha ya Jibril, ni mfano wa kitu gani huu? Qala hadha da'i yahud, huu bwana ni wito wa Mayahudi. Leo wale jamaa zangu wale wa tablighi, unajua mpaka manaswara wameanza sasa hivi, wanapita katika kila nyumba au hawaoni jilsa kulla yauma sabti yajlisuna lihadmi islam, wanakaa kwa ajili lengo kuu ama mazungumzo mengine kukandamiza na kuusikia Uislamu. Mbinu hizo ni Mayahudi. Kisha Rasulullah akaitwa tena kushotoni kwake, akauliza wito gani? Akadai ya Nasara. Leo mimi kule Somalia naona kila nyumba leo wanapita, wanakusanya, wanashawishi kila nyumba. Kijana anaambiwa wewe huko ulipo tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Ndio ya Nasara. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda, wa bainama huwa yasiri huwa bishaykhin yad'uhu muntahiyan an tariq. Wakiwa kwa mtume anakwenda, mara mtume akakiona kijizee kiko pembeni ya njia kimejitenga, ikisemaje? Halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, njoo Muhammad, njoo, njoo kijana wangu Muhammad, njoo. Kwa ule wito wa adabu na heshima. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabahu Allah wa ahsana ta'diba. Allah alifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu. Jibril pale pale akamwambia, bal sir ya Muhammad, wachana naye twenzetu. Nikamuuliza nani bwana huyo? Ambia hadha aduwullahi Iblis, huyu bwana aliyokuwa anakuita wewe Muhammad, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi. Leo kila mmoja katika simu zao, katika simu yako utaona message zinaingia kwa mzee fulani anatoa mali bila kafara. Ibilisi, dhaka Ibilisi. Kujiunga na Freemasoni, wajua watu wanatizika Freemasoni ni uchawi. Hata kama yule mchawi anaojua yule kupulizia tu mtu aume tumbo, yule pia ni Freemason. Sasa utaona mtu Freemason huko, hawa ambao tunaishi nao huko ni Freemason.
صلوا على النبي.
Allahumma salli ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda, faidha huwa bi'ajuzin, akakuta kijizee kijikongwe, akamwambia tazama, tazama. Mtume akauliza mfano, akaambia, akasema, akaambiwa innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi al-ajuz, hakuna kilichobakia katika umri wa dunia isipokuwa ni kama ilipobakia umri wa huyu bibi kikongwe. Fasara hata ata madina Baitul. Mtume akaingia sasa Baitul Maqdis. Tumekata mengi ili waalimu na mashehe wangu ambao wako hapa nyuma waweze kutabaruku dakika zangu, nafikiri nimetumia 13. Basi inshallah ni tabaruku na faida. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam safari yake ilikuwa ni usiku? Kwa nini hakwenda mchana? Moja tu ni kwamba lialla yuqala fihi ma qala linasara fi Isa ibn Maryam. Kwanza ni kumsafisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lisije likasema lile lililosemwa na wafuasi wa Isa baada ya kumshuhudia hina rufia naharan, pale alipopandishwa mchana wanamuona, wasema haiwezekani, hana mtu aliyomshika, sababu wana macho ya kuona ya vitumbua. Na wakati huo labda tuseme labda wanaonea miguu ya ngamia na mbuzi.
Hawawezi kuona wale malaika Rahmani ambao wamekuja kwa ajili ya kumchukua. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, anakwenda hivi mtu hivi, haijawahi kutokea. Hadha ibnullah, huyu bana bila shaka atakuwa ni mtoto wa Mungu. Taala Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna lahu walad, sithubutu. Ametakasika Mwenyezi Mungu Bwana kuwa yeye kujifanyia mtoto. Taala, ametakasika na hilo, ijapo watu watasema hakuna. Hata kama mataifa watatangaza kwa TV, si kwa nini. Taala an dhalika, ametakata na hilo, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Faida nyingine, matukio mengi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika miujiza yake, ile inshikakul qamari kwa usiku, imanu jini bihi kwa usiku. Lakini leo mimi nataka nitoe faida moja tu ili basi, kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda usiku? Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam imethibiti ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biijma'i ahli hadithi, kwa mapatano ya wale watu wapokezi wa hadithi, annahu qala, kwamba yeye amesema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai. Baadhuhum alulama wamepita yunzilu rabbuna, ukipita yunzilu haina maneno. Wale wanafunzi kama mimi wale waswafa na nahau elewa, nikisema yunzilu rabbuna inakusudiwa nini? Na kama nilivyopita yanzilu rabbuna, anateremka malaika kwa amri ya Mola wetu tabaraka wa taala. Ukisema yunzilu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala anamteremsha malaika, hivyo tu. Lakini maana ninapopataka ila samai dunia kwa kutuache hina yabqa thuluthul layl, hapa ndio napata pale inapobakia ile theluthi ya mwisho, ile usiku ugawanye mara tatu, masaa nane ya kugawanya katikati kulingana na usiku wa utakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ananadi ni nani kupitia malaika ambaye mwenye kuniomba nimpe. Nani anayeniomba? Wanihna, na sisi wakati huo fil manami, tuko katika usingizi mtoto, wala hakuna habari. Tangazo la Allah linapita nyakati hizo. Faida ya Mtume kufanya safari usiku, hapa nataka nituame ili ni waachie walimu wangu. Usiku una siri kubwa sana. Usiku una siri kubwa sana. Ukiona unayumba hata katika maisha yako, utumie usiku wa theluthi kuanzia saa 8, saa 9. Tumia nyakati haya masaa mawili kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi nani anayetaka anataka kupewa? Nani ana shida? Nimtatulie shida yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma malaika wake. Je, tunatumia? Tutakuta hatutumii. Zawadi sasa, kuna jina linaambiwa hunaka ismullahi al-azam, ndio ulama wana mambo, lakini mimi nikupe moja mbili. Ukikaa wewe ukiswali, basi toa rakaa zako mbili, la ilaha illa Allah, pita hapo. Kama una maarifa, angalia jina lako linalingana na jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifa ya kujua jina linalingana vipi, hayo sasa hapa tutachukua muda. Wewe chagua utakaloliona, liunganisha, funganisha na haja yako.
Alafu sema la ilaha illa Allah, unataka nini na nini? Haya, wewe sema ila ndio wakati huo Allah atakupa. Basi kwa kifupi ni hivi. Haya, sisemi maneno haya kwa kubahatisha, ndugu zangu, nawaambia ukweli. La ilaha illa Allah haipendezi tena, ukaitumia wakati huu ukalinganisha na jina lako wewe, kwa yale majina ya Allah yanalingana na jina lako lipi? Sasa siri kidogo nikupe kwamba idadi, kama jina lako wewe Muhammad lina 50, basi tafuta jina la Allah lina 50 au mawili, mwisho matatu, alafu pita hapo, alafu taja na shida yako ulionayo, tumia wakati huu, utaweza kufaulu na kufanikiwa katika maisha ulionayo. Usiku pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameutumia kuwaokoa wafuasi waliokuwa wa mitume na mitume waliopita. Nabii wa kwanza ni Musa, aliambiwa na Allah, fa asri biibadi laylan innakum muttaba'un. Wewe Musa, mipango yote ya safari mnayopanga msiondoke mchana, ondoka usiku. Kwa sababu gani? Innakum muttaba'un, nyinyi mtafuatiliwa, nyinyi mtafuatiliwa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala asema kuzungumzia habari ya Lut, anasema illa ala Luti najainahum bisahar, kule nusu ile thuluthul akhir. Sasa kama Lutu aliokolewa nyakati hizo, Musa aliagizwa aanze safari nyakati hizo, Rasulullah amesafanyiwa safari wakati huo, na yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadithi yake ambayo ni ndefu iliyoko katika Muwatta ya al-Imam Malik, kipande kisizungumze yote, wa alaikum bisairi laili, jilazimisheni kufanya safari zenu nyakati za usiku. Kwa sababu gani? Fa inna al-ardha tutwa bil-layli, ardhi inakunjwa yale masafa yake. Yaani kama unasafiri kwenda Dar es Salaam masaa 7 usiku hayafiki, na sasa watu wanashuhudia, watu wanatoka saa 4 alfajiri, kabla ya alfajiri anaenda kuisubiria pale stendi ya Magufuli. Zingine walikuwa wanakwenda kwa masaa 3.5 4, ingefanywa safari ya usiku. Unaona, mashahidi wale ambao sisi watu wa maulid mawali tunakwenda katika hadhara za maulid, safari tukisafiri usiku tunawahi kuliko mchana. Mchana ni kero. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Tutumie usiku basi, toshe. Mwalimu wangu hapo Sheikh Bwana, yuko mwalimu wangu Sheikh Abu Musa. Basi inshallah tuachie, wallahi kueleza kama tulivyoeleza kwa muhtasari, tumefika Baitul Maqdis. Wao na wao watatembea huko kwenda huko sasa, thumma utiya bil mi'raj, sio haya chukua wanakwenda navyo au kutupa faida. Mimi ni waombe mashehe wangu au walioko nyuma, siwafundishi, watupe faida mbili tatu, watuelekeze sisi ili tuweze kupata faida. Akipita akichukua nakla moja, kwa jambo moja hapa akatokoa, kisha kaenda akatupa faida, basi inshallah tuweze kupata faida kwa haya ambayo yasema. Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe katika moyo wangu na ayathibitishe katika mioyo ya nyinyi nyote, na kwa haya niliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala aniwekee katika mizani, na hususia yule ambaye aliyeanza kuniweka katika mimbari katika hili, basi Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu swahiba wangu, jamaa yangu, rafiki yangu. Wa ilahina, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.